Tarehe 30 Juni mwaka 2026, pengine ni siku ambayo wananchi wanatamani kuisahau kadri inavyowezekana, na hii sio kwa wananchi peke yake, bali hata kwa mchezaji wao pendwa Pacome Peodoh Zouzoua, ama unaweza kumuita profesa wa mpira ama la professeur. Alipata majeraha kwenye mchezo huo ambapo klabu ya Young Africans ilikuwa inakutana na JKT Tanzania katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Dakika 43 ya mchezo, Pacome alikutana na beki kisiki wa timu ya JKT Hassan Wahabi, na baada ya wachezaji hao kuweza kugongana kulimpelekea Pacome Peodoh Zouzoua kupata majeraha ambayo wengi waliyashika kichwa baada ya kutizama yale majeraha ambayo yalimpata Pacome Peodoh Zouzoua, na wengi walimtumia salamu za pole na wapo ambao walishout na kuzungumza maneno mengine ambayo pengine hata yakuwa ya kimpira. Lakini leo hii meneja wa habari na mawasiliano ndani ya club ya Young Africans, nikiwa namzungumzia Ali Shaban Kamwe, ameweza kutanabaisha ni kwa muda gani Pacome Peodoh Zouzoua atakuwa nje ya uwanja. Wapo ambao walisema pengine itakuwa miezi 6, wengine miezi 8, wengine Pacome hatocheza tena. Lakini leo kupitia mic mbalimbali, meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu hiyo amezungumza kwamba msimu unaofuata basi wananchi hawatozipata zile ladha za Pacome Peodoh Zouzoua, na hii ni kutokana na ushauri ambao wamepewa kutoka kwa jopo la madaktari ambao wameshauri pengine Pacome anatakiwa kuwa nje kwa msimu mzima ili kuweza kupona na kuhakikisha anarejea katika ubora ambao ameshawahi kuwa nao. Na Ally Kamwe ametanabaisha kwamba majeraha yote haya na huduma zote zitatolewa kupitia club ya Young Africans. Kwa hiyo kama wewe ulimisi Pacome na pengine ulikuwa unatarajia kuona pasi za Pacome zikienda kwa Shalulile, basi nikwambie sio kwa msimu huu, pengine inaweza ikawa ni msimu unaofuata. Sasa wewe pia unaweza ukatuachia komenti yako hapo kuhusiana na sakata hili la Pacome Peodoh Zouzoua na kukaa nje kwa takriban msimu mzima. Lakini wakati unafanya hivyo usisahau kwamba kasino ya kimtandao inapatikana kupitia PMBet, na huku kuna michezo zaidi ya 5,000. Hakikisha unafanya bashiri zako kwa mchezo unaoweza kuanzia mzungusho wa shilingi 500 ama spin. Jua kwamba utakuwa umejiweka kwenye nafasi nzuri ya kushinda pesa, lakini pia utakuwa umejiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kushinda Jetour Dashing ama ya kushinda Toyota Harrier. Website yao ni pmbet.co.tz ama unaweza ukabonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Mimi naitwa Raymond Elias.